Utafika hapa utusalimie, alafu tuletee mgeni wetu kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora aje hapa tufungulie mkutano wetu.
Niaba ya serikali, karibu sana na Mungu akubariki. Tupige makofi mengi sana. Sisikii makofi hayo, makofi hayatoshi. Hebu ongeza tena makofi ya kutosha. Ongeza tena. Karibu sana kamanda. Karibu sana. Karibu sana.
Naibu Askofu wa kanisa la EAGT Tabora, jimbo la Tabora ya Kusini, Baba Mwinamila. Baba Askofu mgeni kutoka Mbeya, nakukaribisha sana Tabora. Wachungaji kutoka nje ya Tabora tunawakaribisha, lakini tambue uwepo wa wachungaji kutoka Tabora yetu pamoja na mama wachungaji. Nitambue uwepo wa kwaya kutoka Mbeya, tunawakaribisha sana. Nitambue uwepo wa rafiki yangu Zakayo, nimefurahi kukuona kwa mara nyingine. Lakini nitambue kuwepo kwa waumini wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Richard Abwao, ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora. Baba Askofu wakati anasema na mimi nikakumbuka na mengine. Nimefanya kazi ya ukamanda Shinyanga, Simiyu na Tabora ni mkoa wangu wa tatu. Niwashukuru maaskofu, wachungaji na viongozi wengine wa dini wamenishika mkono kwa kutuombea, kutushauri. Pamoja nanyi mnajua mnatuombea sana. Sasa hivi nina miaka 2 na miezi 8 nikiwa Tabora. Lakini sio hilo tu, bado kuna mengine makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameyatenda kwangu, hususan kwenye mwaka huu. Nashukuru kwa jinsi ambavyo mnaniombea viongozi wangu wa dini wote. Mwezi wa pili Mheshimiwa Rais alinipandisha cheo kuwa kamishna msaidizi mwandamizi, cheo nilichokuwa nacho sasa ambacho kinatolewa na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Lakini siku chache zilizopita nimetunukiwa nishani ya miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni matukio makubwa ya kihistoria, lakini yametokea nikiwa hapa. Niseme kwa sababu nina dhamana ya kuzungumzia usalama wa mkoa wa Tabora, niseme mkoa uko salama kwa ujumla. Tunamshukuru Mungu na shukuru wote kwa ushirikiano ambao mnatupatia. Mkoa wetu uko salama, ukiacha matukio machache yanayojitokeza mara moja moja ambayo yanaendelea kutokea. Lakini niwaambie kwamba tunajitahidi kuendelea kukabiliana na matukio haya, na sisi peke yetu hatuwezi. Niwaombe viongozi wangu wa dini waendelee kutuombea. Niwaombe waumini wote tuendelee kushirikiana kwa kutoa taarifa, lakini kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuzuia uhalifu kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kupitia mkutano huu wa Injili, miongoni mwa waliofurahishwa sana ni sisi jeshi la polisi, kwa sababu tunajua kwa siku ambazo tutakuwepo hapa, ujumbe wa Mungu utakwenda kufika kwa watu wengi, na hofu ya Mungu ikijengeka miongoni mwetu, tunaamini kwamba kuna matukio ya kiuhalifu yatakwenda kuzuiwa na yakaacha kutendeka kabisa. Kwa hiyo kwenye mikutano hii kwetu sisi jeshi la polisi tunafurahi. Baba mara kwa mara anapokuwa anatoka akialikwa ananiaga. Sasa akinijulisha anatoka, nikasema kwetu tena itafanyika. Kwa hiyo sisi tumefurahi, tunashukuru sana kwa mkutano huu kufanyika hapa, na tunaamini kwamba utaendelea kuijenga Tabora yetu na kuwa salama. Jeshi la polisi tunaendelea kuwaomba tuendelee kushirikiana, kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa salama pamoja na maeneo mengine ya nchi. Nashukuru kwa kualikwa. Nifurahi sasa kusema mkutano huu tumefungua rasmi na tunashiriki kwa pamoja. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe.